Alafu dada, unatamani mimi niuze nyanya kama wewe?
Twende sasa. Mama huyo. Huyo.
Ila tambua mimi nalipwa kwa dola.
Tuko nyuma ya kifo. Mimi sio mfuasi wa watu wanaoenda kinyume na haki za binadamu.
Shetani amefunga wengi macho yao wasione nyuma ya kifo kuna nini jamani? Oh, oh. Tamaa mbele, mauti nyuma, kifo. Mama, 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 na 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 na. Ai, ai, nyuma ya kifo.
Oh, bi mkubwa, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Uko poa kabisa?
Niko sawa.
Uko fit yani?
Niko sawa.
Vipi tena? Mbona kama vile huzuni yani?
Hapana, niko sawa.
Uko fit kali kitu bimdashi?
Nipo sawa.
Hamna bimdashi, mimi nimekuzoea. Umekaa kinyonge afu unakaa na mimi msela mwenyewe kweli bimdashi.
Niko sawa mwanangu.
Msoja wako niko hapa, si unajua vile. Yaani tangu faza vile amepita nini amededi, unajua mimi niko na wewe tu, mimi nakucheki wewe. Yaani utawala wote mimi nimeachiwa juu yako, wewe nikuchunge. Si unajua zile pesa sababu unakaa hivyo afu unipange mwanao inakuwa sofi tikalikiti yani.
Niache mwanangu, niko sawa.
Baridi, sema nakuja. Bimdashi, vipi tena hadi hujapika na kupika kweli umepoa hapo hujapika bimdashi?
Sikuwa hata na muda ya kupika mwanangu. Kaa hapa nikwambie.
Nipange bimdashi wangu.
Mwanangu. Nienda kumfuata Prisha. Si unajua hayupo nyumbani kwao.
Hilo nalipata.
Amenitukana yule mtoto. Kanidharau. Kaniambia mimi mchawi. Nizae mtoto wangu wa kike ndio nimchunge.
Prisha huyu Prisha yani.
Huyo huyo.
Yaani kwa kupanga kwamba wewe mwanga, yani unaruka ruka zile cheketu cheketu zile na nyungo nini?
Ndiyo mwanangu.
Afu unajua yule yani katika tutoka nyama moja kabisa kakamata mimi nikakapa dozi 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 akata amini. Niko kitaa kote hizo pande zangu zote ninazotamba hapa kitaani nini wananiita daktari, yani dokta mkemia mkuu. Yaani mimi natoa tiba kweli kweli, yani tiba haswa. Yaani yule Prisha yule nyama moja mimi nikimkamata yule pale mimi nampa dozi bimdashi au utakao mimi. Sasa hapo inakuwaje sasa bimdashi na kutukana wewe, yani bimdashi wangu mie. Umekaa kuntima huku bimdashi na kutukana yeye yule.
Sawa mwanangu, pole na njaa lakini.
Asante bimdashi wangu.
Nenda kanunue samaki nikupikie.
Amna wewe kibunda ishi nacho bimdashi kitasaidia yale mambo mengine, si unajua zile pale. Wewe shida yako ni samaki, mifishi fishi nini, si unajua?
Zile mimi naanza kuletea yale odedi yale kufa kufa yale. Wewe bimdashi ishi nazo, wewe mimi nakuja. Unajua zile pale.
Salama tu. Karibu. Poa. Safi, karibu. Tiketi 500. Karibu. Asante. Asante. Asante, karibu tena. La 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 la. Karibu Baraka. Baraka. Nini kwenye biashara yangu Baraka? Baraka, nini kwenye biashara yangu nakuuliza?
Mimi mwenyewe kwa nini mnamtukana bimdashi wangu wenyewe wawili?
Sio mimi, ni mdogo wangu, mbona mwenyewe alinitukana?
Alikutukana au sio?
Ndio.
Kwa nini mtukana bimdashi wangu uongo?
Sio mimi Baraka.
Au sio?
Ndio. Mama Baraka.
Mdashi wangu tukana bimdashi wewe.
Baraka. Baraka. Tuheshimiane kwenye biashara. Tuheshimiane kwenye biashara.
Sio?
Baraka.
Wewe watoto wa shule. Njaa inauma uongo eh?
Kweli hivi?
Nini? Baraka.
Afanyaje?
Baraka. Ameenda kufanya vurugu kwenye biashara.
Wapi?
Huko. Kwenye biashara yupo kule.
Yupo sasa hivi? Twende. Twende tumkimbilie. Lizi.
Bye dada.
Pole mdogo wangu.
Asante.
Nitakuja.
Sawa dada.
Nitakuja tuongee sawa?
Sawa.
Nakuja.
Kuna kazi imejitokeza ila ni ngumu kidogo,
Kazi gani?
ya mauaji. Pesa kashaniingizia. Nitaka nikubaliane tu na wewe basi.
Ah. Hii kazi amekupa Mr. Meshak.
Unafahamiana naye?
Ni mtu maarufu sana.
Ndio kanipatia hiyo kazi.
Kuna mtu alikutafuta umsaidie kumtafuta binti yake. Koje naye? Utajua mengi. Inaonyesha huyo mtu sio kwema. Anaonekana huyo mtu ana dhamira mbaya, anataka kuue wewe na huyo binti yake. Sielewi anaishi vipi na familia yake, lakini ameshakualikia watu. Sasa mimi leo imeniuma, kwa sababu ningekupata baya ningekuwa nimehusika mimi kwa namna moja ama nyingine. Sasa nimekuja hapa, lengo langu ni kukutoa hofu. Fanya atakachokwambia, usihofu, niko upande wako. Naitwaga Fadiga. Pole sana.
Furahia ni maisha. Lina,
Niambie.
mbona kama una mawazo?
Hapana, niko poa.
Ondoa hofu. Upo na tajiri, upo sehemu salama.
Okay.
Yes. Ondoa hofu kabisa. Najua ni mara yako ya kwanza kukutana na mimi, lakini ondoa hofu. Kunywa, upo na PDG. Zerati, uko ni miss.
Oh, Mr. Ben.
Mr. Madison.
Yes.
Umenifuata kwenye ulimwengu wangu sasa.
Yeah.
Karibu. So, nipo na urembo wangu kama unavyojua maisha yangu. Kulia kwangu anaitwa Lina.
Wow.
Ni mrembo sana.
Yeah.
Yes, kama unavyomuona.
Okay.
Ndio vitu vyangu. Na kushoto kwangu kuna Zairat.
Wow. Watoto wazuri, naitwa Madison. Mr. Ben,
Yes.
mimi sio mkaaji.
Kwa nini? Nilitaka tuagize vitu tuendelee kunywa.
Ah, hamna shida. Sio mkaaji, nina ratiba ngumu kidogo.
Okay.
Lakini one day tutaenjoy.
Haina shida. Lina, naomba umfuate tajiri mara moja.
Tajiri?
Ondoa hofu. Mimi ndo nikuchukua kwa madam. Si ndio? Lazima nikurudishe. Una mazungumzo machache and then utarudi. Tutaendelea kufurahia maisha. Upo na Doni ambaye hajaishiwa hela. Umenielewa baby? Naomba umfuate mara moja. Good. Ondoa hofu.
Shetani amefunga wengi macho yao
Zairat.
Yes.
Naomba iwe siri yako kuhusu tukio ambalo limetokea hapa la Mr. aliyekuja na Linda.
Sitaki madam ajue chochote kile, kwa sababu nimekuja kuwachukua kwa madam mkiwa wawili, na inabidi mrudi wawili. Ko inakubidi au inatubidi sote, mimi na wewe, tumsubiri umalize mazungumzo yao, alafu ndo mrudi wote, si ndio? Usiniangushe. Okay? Wow.
Lina,
Abe,
baba yako amenituma nikutoe mahali ulipo nikurudishe nyumbani kwenu, na hivi ninavyoongea sasa hivi tunakwenda nyumbani.
siwezi kurudi nyumbani
Why?
mpaka dakika hii. Sehemu niliyopo naiona ni salama kwangu.
Unamaanisha nini?
Sometimes daddy anaweza kuplay fake.
Bado sijaelewa unamaanisha nini.
Mr. Meshak, my daddy, ni mtu katili sana, na kama wewe ni mtu mwema kwangu, please usinirudishe nyumbani. Naomba uniache nilipo. Nina mengi kuhusu daddy. Kama hutojali nitakwambia kila kitu. Na hata hivyo ninahofia usalama wa mama yangu.
Tyson, jamaa tayari yuko na binti yangu. Nimemwambia amlete Mabatini kwenye viwanda vya zamani. Hakikisha hauichezei nafasi hii. Siongei mara mbili. I call you back.
Shetani amefunga wengi macho yao wasione nyuma ya kifo kuna nini jamani? Oh, oh. Tamaa mbele, mauti nyuma, nyuma ya kifo. Oh. Mama, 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 na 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 na.